Unajua kuna vitu ukiona mtu akifanya unakaa hivi unajiuliza rada. Wewe unasikia sasa Harmonize akona kaka kashori kanaitwa Abby Chams. Na kwanza hata kabla tuendelee na story ya Abby Chams, unajua nimepiga research napata ati kumbe Harmonize akona mademu wengi kuliko album zenye ametoa. Sasa aka kademu kanaitwa Abby Chams usikii kaliambia Harmonize aje ati kana crushia Asake na kanapenda vile amenyoa. Sasa usikie Harmonize aliamua ati ende Asake hiyo hairstyle. Na unajua among zile vitu zenye Harmonize anaweza sema mpaka leo alilearn kwa Diamond ni hiyo part ya mademu, lakini alicopy paste akaanguka hapo hivyo kwa paste, alicopy akaanguka kwa paste. Sasa ukiangalia Diamond hata wale mademu amekuanga nao wengi imekuanga ni wasanii, unanipata? So yeye hajakuanga time yoyote yako nje ya studio, juu hata akitaka demu yake wako tu ni hapo kwa studio, ni either wana record wanakula ngoma ama Diamond bado anakula musician bado anakula ngoma, unanipata? Harmonize ni kama ule boys wako mwenye ukimwambia akuja na madem hata hujui atatoa wapi madem, hata ikuwe saa 7 usiku unasikia nataka madem wangapi? Madem wa sita, unasikia acha nikupatie namba, na wote wanakuja hiyo time. Kitu Harmonize ameshindia tu Diamond hapa kwa madem ni ati ni mdiverse. Madem wake wanakuja in all sizes and in all shapes. Unaona ukiangalia madem wa Diamond wote wanakaa the same. Ukiangalia Tanasha tena uangalie Zuchu tena bado urudi uangalie Zari. Like wako tu hivyo, sijaona kama amekuwa na instance yoyote ya kukuwa na mdem. Basi sasa Harmonize hii time akona mwenye amenyoa, huyo mwenye amenyoa ni mbigi, anatosha na hii design, hata sometimes akai chini. Sijui kwanza kama uliona Vera akiwa Jamaica anashindwa kuingia mpaka kwa gate. Lakini sasa Harmonize hapo kwa kupaste, sijui anaendanga anaokota wapi mademu wake. Juu mademu wake unapatanga wanafanya vitu very different na yeye, na kila time yenye wanafanya vitu different na yeye, hiyo time akuangi active akitoa mangoma. Kama saa hizi naona Ube alitoa ngoma 2 months ago. Na hiyo ngoma alitoa 2 months ago walitoa na Darasa. Na mimi nilikuanga zile za Darasa si hata ungefunza huyu msee kitu. Alafu sasa ndio ifike mahali ati sasa hapa sisi kama Kenya ati top Kenyan trends kitu inaongelelewa ni vile ati Asake na Harmonize wamechange style zao, inamaanisha wasanii wetu wanadu nini, like ase wanadu. Unajua so far tuko date 16 na bado tuko yet kupata ngoma tunaweza sema hii ndio song of the year. Ama we so far unaweza sema kuna ngoma umepata song of the year kama vile last year tulipata Anguka Nayo, hiyo design ile Anguka Nayo ndio ilikafunga last year. So far bado hatujapata. So mimi nashangaa kwani wasanii bado wako festive ama ni inaendelea? Na unajua kabla tujue event ya Burna Boy iko March. Na sasa hiyo event ya Burna Boy itakuwa tu kama zile events zingine juu hao wasanii sioni kama ati kama ngoma zile tu zenye zimekuanga last year ni zile zile, unless sasa ase wa hiyo event waamue kupatia watu experience nyingine wa perform live, si kukuja hapo hivyo kufanya mambo za playbacks. Unajua mambo ya playbacks ilifanyanga siendangi event. Wewe unacheza na kwenda event unaimba hata kuliko mwenye alikuja kuimba. Mwenye aliimba kazi yake ni wapi nawasikia. Wewe uko huko unaimba unashindwa ni angelipa ama ni aje.